Lisa, natokea Kibaha, ni mfanyabiashara wa duka la nguo na saluni.
Okay. Hii fursa ya Shashi Makeup uliipataje?
Nilikuta Instagram, nilimfollow page yake muda mrefu, nikapenda kazi zake. Yeah, ndio maana nilipokuta ikitangaza Instagram nikaamua kumDM.
Okay. Katika saluni yako ulikuwa hufanyi makeup pia?
Nilikuwa nafanya lakini sio sana kwa sababu nilikuwa bado sijaiva.
Oh, na mpaka sasa umehudhuria mafunzo ya wiki 2, level yako umeionaje?
Niko mbali, nimepikwa, nimepikika.
Mm? Au
Namna ni wateja wajipange.
Okay, unaizungumzaje nguvu ya mtandao na wewe una saluni? Nguvu ya mtandao ipoje katika vitu vyako unavyovifanya hasa makeup?
Nguvu ya mtandao ndio ilitufikisha hapa kwa sababu bila mtandao sidhani kama ningemjua Shashi, ningemuona Shashi kwa sababu locations ziko tofauti, lakini kupitia Instagram ndio maana mpaka leo niko hapa. So yani sasa hivi kila kitu ni mtandao. Kwa hiyo yani hivyo tuitumie positive, yani tutumie mitandao positive ndio unakuta faida kama hizi.
Okay. Lakini pia wewe pia una saluni. Vipi ushindani upoje?
Ushindani mkubwa, kila mtu atafuta sehemu nzuri, mtu hawezi kutoka alikotoka huko akawa hajaridhika na level yako ya makeup utakayomfanyia. Kwa hiyo ushindani mkubwa, watu wanajua, ndio maana nikaona nisiwe shida, nije kuongeza ujuzi.
Okay. Ujuzi huu ulikuwa mnalipia au ilikuwaje?
Hapana, Shashi alitoa sadaka kwenye page yake, anaandika hapo sana nataka kutoa sadaka, nimejisikia kufanya sadaka, nahitaji watu kadhaa. Kwa hiyo ndio hivyo tukaja for free kabisa, hajachaji hela yoyote, kuanzia vitu tumetumia vya kwake, kila kitu, hakuna ambacho tumekuja nacho.
Okay. Neno moja kwa Shashi Makeup.
Mungu ambariki, Mungu amtangulie, Mungu akashike haja za mioyo yake na akampambania afike mbali zaidi na asishie hapa, aendelee, kwa sababu anavyofanya hivi huwezi jua kesho na kesho kutwa sisi ambao umetufikisha hapa tutakuja kumsaidia nini yeye au kizazi chake. Kwa Mungu ambariki sana, tunampenda mno.
Okay, na mimi nampenda.